Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto na itifaki zote. Good afternoon or good evening. My name is Shafi Kapsandui Chemaswet. I am Director Manager of Ajabu TV and Ajabu Comedian YouTube channel. Rais, nimefanya kazi na televisheni ya Kenya. Videographer, nilikuwa kama videographer, cameraman, director, lakini malipo yao ni duni sana. Bwana Rais, our chief hustler, umeelewa hii Kenya, media zetu wanakuhitaji wakati kimeumana pekee. Tulifukuzwa kazini 50 people. Mimi nikaamua nianze online media yangu Ajabu TV. Nilianza nikiwa na simu yangu, hadi sasa niko na mashini 5. Channel yangu iko na 192 million viewership across the world and 416,000 subscriber. Those are followers to my those subscribers is followers. Bwana Rais, watu wangu wanakupenda sana, si siri. Nimetembea na wewe hadi mwisho. Na nakumbuka opposition leader alikuwa anatengeneza sana opposition leader content. Mtembei, mimi nilikuwa kwako. Nimetembea na wewe hadi mwisho na bado tunaendelea hadi watu wa street wanasema Ajabu TV ni ya President William Ruto, juu content iko 90% ni zako. Yaani time bloggers wako kama kina landlord, kina landlord na wengineo wakienda live, mimi niko nao bamba kubamba. Lazima niende na hao usiku na mchana tuko live. Nakumbuka ile siku tulikuwa tunatafuta deputy president. Ni sikulala mimi, nilikaa mpaka asubuhi, nika stream saa 10. Tangu nianze content creation yangu, I have trained over 50 hustlers and creating job opportunity for them. Rais, we content creators tukienda kwa bank kukopa pesa wanatuuliza payslip. Na sisi hatuna payslip. Tukiwaonyesha revenue ya YouTube like me, in a year nimemake 4 million in a year. Nikipeleka huko nikiwaonyesha wananiambia you can even get 10 million but you don't have payslip. So I don't know, Mr. President, please assist us hapo hiyo place, kwa sababu kuna ma content creator young people wameanza na wanatafuta kununua kamera na wana pesa kununua kamera. So tunaomba kama banki inaweza tukubalia tuchukue pesa alafu tukue narudisha kila mwezi, itakuwa better sana. Like me, I earn a lot of money but nikienda banki siwezi patiwa. So inabidi niende kwa mtu mfadhili anipatie like 2 million nifanye project yangu. Mr. President, hii pesa nimefanyia project zangu 4 million. Ya kwanza, I have a land, I have an acre in Joska. Nimejengea mama yangu na baba yangu nyumba na I own my a million car yenye imenileta hapa. Shida kuu inatuhangaisha sisi content creator hapa Kenya. Tunaomba kwa upole na unyenyekevu, Rais, bonga na hao wazungu na wadosi wetu, please watuletee monetization Kenya, kwa sababu mimi saizi Facebook page yangu iko Canada. I don't own, someone own. End month ananitumia pesa na anakata percentage yake 60%. I got 40. Watu wa manifesto, Bwana Rais wetu, kama manifesto yako inasema ita create job opportunity a millions. Hustler wengi wajasahau hii story. Rais, kupunguza hii shida Kenya ya hustler hapa Kenya, it's online job only. It can create even a million job opportunity. Tukipata Facebook monetization, naona hii Hustler Fund, mahustler wengi tutajijenga na hizo pesa mara moja. Lakini sasa Bwana Rais, niko na swali kwako. Sisi watu wa tunapata pesa kila end month, hatuwezi lipa kwa 3 1 week kwa sababu tunangoja tulipwe turudishe hizo hela. Na tunaomba tafadhali Mr. Rais, Mtu kama mimi siwezi omba 50,000, nini 50,000, I need 5 million. At least I bought another plot, then I expand my business. Isitoshe rais, hao watu wa media mainstream hawakusupport wakati ya campaign, lakini sisi tulitembea na wewe. Mbona sasa Mr. Rais, humble request, tafadhali Mr. Rais, wakati unawapatia advertisement ya government, please include us inside. At least you advertise. Sasa Mr. Rais, nikuulize tu swali moja. Tumefanya hii kazi yote kuanzia 2014, 2018 hadi saa hii. Hawezi tu invite tukakunywa chai huko State House? At least. Thank you, our president. God bless you. God bless hustlers.
Pigeni huyu mdosi makofi bwana tafadhali. Ajab TV, congratulations sir.